Kwenye upande wa uchimbaji, hasa wachimbaji wadogo na hasa wachimbaji wa dhahabu, kumekuwa na tozo pamoja na kazi kubwa na nzuri iliyofanywa ya kupunguza tozo mbalimbali, lakini bado kumekuwa na tozo ambazo ni kero na ni si rafiki sana, hasa kule kwenye halmashauri unakuta kuna kijiji kinataka karasha, wanataka kuweka planti, kuna ile service levy unalipa. Lakini kubwa zaidi ambalo limejitokeza toka mwaka jana ni hii tozo ya kodi ya mapato ya 2%. Awali kulikuwa na hii changamoto ambayo tulikuwa sisi wachimbaji tuliomba kwamba tunaomba ingizwe moja kwa moja ili kupunguza ile changamoto kwamba kwa mchimbaji ukimwambia baada ya gharama zake za uzalishaji ile faida aliyoipata aseme sasa amepata kitu gani ili aweze kulipa kodi ya mapato kutokana na ile faida yake. Ilikuwa changamoto sana ndugu zangu kuandaa mahesabu na mambo mengine. Sisi chama cha wachimbaji tuliomba serikali kwamba tunaomba basi kiweke kiwango ambacho ni fixed, nikitumia lugha nadhani naeleweka, ili kuondoa ile kero ya kumfuata mchimbaji baadaye. Sasa serikali imetekeleza lile jambo, lakini kwa bahati nzuri imetekeleza na wameweka 2% ya kile unachokipata. Nadhani wachimbaji mnanielewa vizuri. Sasa 2% ya kile unachokipata, kwa mfano kwenye kilo moja unapigwa pale 2% kwa bei zilizopo, unakuta unacheza kati ya milioni 7 mpaka milioni 8 nje ya hizi tozo zingine. Ile imekuwa ni kilio sehemu kubwa kwa wachimbaji na wanalalamika na tunalalamika kwamba ile ni kubwa mno. Kwa jambo la kwanza tunapongeza serikali kwa consider wazo letu la kwamba tuondokane na haya swala la mchanganuo wa mahesabu tulipe moja kwa moja. Lakini sasa shida yetu na ombi letu kubwa lililoko hapa, tulikuwa tunaomba ile 2% ipunguzwe basi.
Sisi ni wachimbaji, tuna changamoto ya usafirishaji wa madawa, usafirishaji wa carbon. Barabara imechafuka, imekufa kabisa, haina mawasiliano. Huu ni mwaka wa 10 na tunaamini kwamba tunalipa service levy vizuri, lakini hali ya changamoto jinsi ilivyo, uwezeshaji wetu wa barabara umekuwa mgumu. Hata kijiji unaweza ukaona haja kubwa, maana shida zaidi ya miaka 10 barabara haijawahi limwa. Na kila elekezi linalokuja, kwa mfano ule mfuko wa jimbo, tunaamini kabisa kwamba rais anatuma fedha nyingi kwa ajili ya uelekezaji namna mfumo wa uendeshaji, lakini zile barabara zinazolimwa hazina hadhi, zimepelekwa sehemu zingine tofauti na matarajio ya wananchi ambako wanahitaji kwenye uzalishaji. Zimepelekwa tu porini, zimeachwa kwenye uzalishaji. Tulitamani kama kuna uwezekano waziri muhusika na dhamana angeweza kufika akaangalia tatizo jinsi lilivyo, kwamba ni kwa nini kwenye sehemu yenye kipato haitengenezewi barabara, badala yake imeelekezwa kutengenezwa sehemu nyingine tofauti na mahali panapohusika.
Miaka ya 90 gharama za uendeshaji zilikuwa ndogo, na ukiangalia na dhahabu zilikuwa ziko juu. Kwa unakuta gharama ya uendeshaji wa kipindi hicho tulikuwa tunaendesha hiyo gharama ya uendeshaji, lakini faida tulikuwa tunategemea sana, unaposaga tu unapata faida, kulikuwa hakuna uchenjuaji. Ulipokuja swala la uchenjuaji, tukawa watu wengi wakawa wamepata faida, ingawa waliobaki walio wengi ni kama walumbizaji sasa. Kwa unakuta kwa mwaka mtu anaweza akatumia mtaji hata milioni 50, ategemee labda apate milioni 60. Sasa ukiangalia kwa 2% ukikokotoa na gharama za uendeshaji wa wafanyakazi na nini, unakuta ni gharama kubwa, kwa sababu gharama sasa imekuwa kubwa zaidi ya uchimbaji wa madini kuliko kule nyuma. Kule nyuma kulikuwa hakuna gharama za uendeshaji wa uzalishaji wa madini. Kwa mtu anaweza akazalisha mzigo wake wa milioni 100, lakini kusiwe na gharama yoyote ya uzalishaji. Na hivi sasa gharama za uendeshaji ni kubwa zaidi, zinachukua mpaka 99% mpaka 100% kwa mia. Maana mpaka sasa tumelalamika swala la watu wa Mbeya vijijini, tulikuwa na changamoto ya hizi rushe. Sheria inadai kwamba soko huria, na tulikuwa tunalazimishwa kwa mtu mmoja kwenda kuchenjulia, na tumeumizwa pakubwa kwa muda mrefu. Lakini kuja kwa mkuu wa wilaya, matokeo yake ametutekelezea na tumeanza kupata hueni sasa.
Hiyo sekta akiamini wachimbaji wadogo ni muhimu sana, na hili hata rais wetu analisema kila siku, wachimbaji wadogo ni muhimu, wanachangia kipato kikubwa sana kwenye taifa letu. Huko nyuma, kwa sababu sekta hii haikupewa umuhimu sana, watu hawakuliona, lakini baada ya kuingia rais wa awamu ya 5 na rais wa awamu ya 6, Mabadiliko ni makubwa sana, hata ongezeko la pato kutokana na sekta ya madini yamekuwa mabadiliko makubwa sana. Na kwenye kila sekta ambayo inashirikiana na sekta hii imeona namna sekta hii ilivyo muhimu. Niwaombe, tunachohitaji sisi kuona kila mchimbaji mdogo anakuja kuwa mchimbaji mkubwa. Hamna kitu kinaumiza, kila siku tunaona watu kutoka mataifa tofauti, hatuwakatai, lakini sisi tunataka kuona giant wengi wanatokea kwenye nchi yetu ya Tanzania, na sisi tukawekeze kwenye mataifa mengine, na sisi tukafanye uchumi kwenye mataifa mengine. Tukichimba vizuri tuna uwezo kabisa wa kuwa na pesa. Tukichimba vizuri tuna uwezo kabisa wa kuwekeza. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua pia kuwekeza kwa kuleta mitambo kwenye eneo hilo ili kuwawezesha wachimbaji wadogo wawe na nafasi kubwa ya kuchimba kitaalamu kuliko kuchimba kwa kutumia mikono au vyombo ambavyo vilivyo duni au vyombo ambavyo havina uwezo mkubwa. Serikali imeliona hilo kwa sababu wanaamini eneo la sekta ya madini ni eneo muhimu la kuongeza uchumi wa taifa, lakini uchumi wa mkoa na kipato kwa kila mmoja ambaye anashughulika na eneo la uchimbaji mdogo. Nimesema nianze kwa kutangulia kusema hayo maneno kwa sababu rais wetu anafanya kazi kubwa ya kufanya uwezeshaji katika eneo hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.